Ya, nakukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya na iko rasmi kabisa kusikia neema. Neema katika version zake. Kila siku neema zinakuja katika level nyingine. Leo utaisikia katika level nyingine kabisa kwa sababu leo niko na mitume wa kutosha kabisa, yani wa kutosha. Maanake ni kwamba patakuwa hapatoshi. Kwa hiyo kaa mkao huo, kaa hivyo yani. Naporudi tunakwenda kuwatambulisha mitume ambao wako tayari kukuambia neema na kweli sio ya kawaida. Mungu amekubariki sana. Karibu. Ya, nimerejea. Kama ilivyo kawaida, naitwa Ceasar, Pastor Ceasar Masisi, mzee wa neema. Lakini leo ni kama nilivyokwisha kukuambia kwamba niko na mitume. Nianze na mtume huko, atajitambulisha yeye mwenyewe. Yeye ni nani, anatokea wapi, anafanya nini? Karibu mtumishi wa Mungu.
Naitwa Apostle Daniel Musokwa, asante mtumishi wa Bwana.
Yeah.
Ninatokea Mbeya, katika New Testament Ministries. Mungu awabariki sana.
Yeah. Amina, amina. Huyo anaitwa Apostle Daniel. Tuko na mtume mwingine.
Naitwa Apostle Oscar Obedi.
Yeah.
Bila shaka mimi sio mgeni sana machoni pako. Tuko pamoja tena leo kwenye saa ya neema.
Yeah. Naamini kabisa huu wanaita mchanyato.
Yeah, mchanyato.
Mchanyato eh?
Mchanyato.
Huu mchanyato leo utatoa chakula kilichochema kabisa. Apostle, nichukue fursa hii tena nikukaribishe kwenye program.
Asante sana.
Na naamini kabisa Mungu amekulinda vyema kutoka Mbeya mpaka huku, na tumepokea salamu kutoka New Testament. Mungu amebariki sana New Testament wako pale Mbeya. Hebu mwelekeze mtazamaji pale New Testament.
Kwa Mbeya tuko uwanja wa Sabasaba, ukiingia moja kwa moja mpaka mwishoni kabisa tuko jengo la ambalo zamani lilikuwa ni jengo la Pareto. Kwa kituo cha daladala unashukia Ujenzi. Ukishukia Ujenzi unatembea ile barabara inakuongoza moja kwa moja, hakuna kukata kulia wala kushoto.
Yeah.
Yeah.
Huko ndio kwa Apostle Daniel amekuelekeza. Sisi kama kawaida tuko hapa Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Njoo pale tuzungumze. Wewe ulio Mbeya unataka kusikia neema na kweli, hebu nenda New Testament pale, kasikilize neema na kweli. Nenda ukasikia kweli. Acha bwana mambo ya hadisi hadisi bwana, haya yafike mahala ya kwishe. Lakini ukiwa Dar es Salaam na maeneo yaliyo karibu hapa, basi karibu hapo Mwalimu House Ilala Boma hapo ghorofa ya kwanza, tuweze kuyasema hayo maneno ya uzima. Apostles. Ya, kumekuwa na issue bwana ambayo inatatiza sana.
Yeah.
Yaani imetatiza. Yaani issue kitu kinaitwa dhambi, especially dhambi.
Mm.
Yaani dhambi, Apostles, imekuwa ni issue kweli kweli.
Mm.
Mimi nasikiaga kigugumizi, yani kigugumizi nikiwaza na nikisoma maandiko na nikipata mafunuo kutoka kwa Roho wa Mungu anavyoniambia kuhusu dhambi.
Mm.
Kwa sababu Yesu anazungumza habari ya kwamba kuna kuondolewa dhambi.
Mm.
Tazama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Yeah.
Umeshanielewa?
Ndio.
Nendeni mkahubiri, mkawaambie watu kwamba wamesamehewa dhambi.
Mm.
Lakini sasa siku hizi naona kama Apostle, mimi sielewi, imekuwa tofauti.
Mm.
Badala ya kuwaambia watu, labda mimi nafikiri nakosea, labda sijui tunakosea.
Mm.
Badala ya kuwaambia watu kwamba wamesamehewa dhambi, watu wanaambiwa wana dhambi.
Yeah.
Hii imekaaje sijui Apostle.
Mi nadhani ni ule mtazamo tu mzima ambao unatokana na sheria. Haiwezekani ukacheza na wembe usijikate.
Mm.
Haiwezekani.
Ukicheza nao.
Yes.
Unless otherwise unaukata vizuri.
Ukiwa umekaa tu unacheza cheza nao kila, yani wewe tuchukulie muda wote kazi yako inahusisha masaa 24 kuhendo nyembe ambazo hazijafungwa kwenye kitu chochote kile.
Uko na nyembe.
Kujikata kwako wewe itakuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Hata watu ambao wanafanya tu kazi za kawaida za kuchimba mitaro hawawezi kukwepa kuota sugu kwenye mikono yao kutokana na ile kazi ambayo wanaifanya.
Kabisa kabisa. Kwa sababu ni
Sasa na kama sisi tunakuwa tuna handle law, tunakuwa tuna handle sheria muda wote, huwezi kukwepa dhambi kuitaja.
sheria. Dhambi.
Kwa sababu vile ni
Ndio.
Oh, okay.
yes, kwa sababu kimoja kimeumbwa Kukikuza kingine. Actually wala sio kukicontrol.
Kingine. Kukikuza.
Kukikuza. Mara nyingi tunadhani kwamba sheria ipo kwa ajili ya kuituliza dhambi au kuikataza dhambi, lakini Paulo anatufunulia kitu tofauti kabisa, kwamba sheria ipo ili dhambi izidi kuonekana ubaya wake,
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Iwe kubwa zaidi.
ili iwe kubwa zaidi.
Yeah.
Kama ulikuwa hauna tamaa, jinsi nitakavyokuwa ninakukabili kuhusu tamaa na kukushurutisha kwa sheria, ndivyo itakapoamsha kila aina ya tamaa ndani yako.
Mhm.
Na hili jambo vile vile Paulo amelishuhudia.
Okay.
So labda kwa kuanzisha tu mjadala, inaweza ikaonekana kana kwamba dhambi inatajwa tajwa sana kwenye nyumba zetu za ibada, dhambi inatajwa tajwa sana katika makanisa. Hiyo ni lazima iwe hivyo, ni lazima itegemewe mpaka pale watu watakapokoma kuitaja sheria. Utakapokoma kuitaja sheria na kuanza kuzungumza kitu kingine, kuanza kuzungumza neema ya Yesu Kristo ambayo inafanya ondoleo la dhambi.
Mm.
La dhambi.
Yeah.
Lakini inaondoaje dhambi? Inaondoa kinachosababisha,
Haiondoi dhambi.
haiondoi dhambi.
Inaondoa kinachosababisha dhambi.
Yes.
Sababisha.
Inaondoa kinachoonyesha dhambi.
Yeah.
Yes, kihesabia dhambi.
Mm.
Anasemaje? Paulo anamnukuu Daudi alivyokuwa akizungumza kwa macho ya kinabii kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu
Mm.
Hamhesabii makosa.
hamhesabii dhambi, makosa yake. Ukisema kwamba dhambi zake hazihesabiwi, haimaanishi kwamba kukosea hakupo.
Yeah.
Inamaanisha kwamba kile cha kuhesabia kimeondolewa,
Ndio ameondolewa.
Imeondolewa.
ndio ambacho kimeondolewa.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Na mimi nimeipenda tunavyoiongea, Apostle ulivyokuwa unaiongea, kwanza na mada ulivyoiweka kwamba imekuwa issue ni dhambi. Na ukifuatilia kwenye kazi ilivyofanyika na hata Yesu anavyosema, Nabii Isaya ukisoma kule kwenye Isaya 53 anaongea achukuae dhambi ya watu wengi.
Yeah.
Hili neno kuchukua dhambi mimi nimelifuatilia kwenye Biblia almost nimeikuta kama mara 7, sio sana nimelifuatilia, lakini kuna scriptures karibu 6-7 nimezikuta ambazo zinaongea kuchukua. Unajua nilikuwa najaribu kufuatilia kuona kwamba labda hapa huyu mwandishi alikosea, aliingiza neno tu fulani la kwake, au wengine wanasemaje.
Sawa sawa.
Nikifika kwenye Mathayo 26 nasema hii ni damu yangu ya agano
Yes.
kwa ondoleo,
Kuondolewa.
Kwa ondoleo la dhambi, inayoondoa dhambi.
inayoondoa dhambi. Inayoondoa dhambi. Ukienda tena pia kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari 24 nasema alizichukua dhambi katika mwili wake, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti ili tuwe, anaongea hapo. Sasa moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya napata shida kwenye hiyo, yani na ikanisaidia kwamba okay, kama alichukua, tafsiri rahisi ya kuchukua ni kufanya nini? Kitu kilikuwa mahali pamoja kikachukuliwa kupelekwa mahali pengine. Kwa hiyo ina maana pale kilipokuwepo hakipo tena.
Hakipo tena.
Hakipo tena.
Ndio maana yake.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mimi picha ninayoipata kama maandiko yanasema, maana tuamini haya maandiko, maana wengine tulivyosema juzi hapa nilisema kwamba bwana, wakati mwingine tusifungwe sana na haya maandiko,
Aha. Yeah.
Yeah.
kukang'ania haya. Hem, tuyaweke pembeni tuishi maisha.
Yeah. Yeah.
Watu wamekuja juu. Sema okay, tuyaamini haya maandiko.
Yeah.
Aha.
Turudi sasa kwenye maandiko haya haya yanayoaminiwa, sawa? Na tuendelee kuyaamini, na mimi niwaambie kwamba wapenzi kwamba sisi tunaamini haya maandiko, ila tulikuwa tunataka tuishi tu maisha yale ambayo Kristo anataka tuishi.
Yeah.
Yeah.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama maandiko yanasema Kristo aliichukua dhambi, then maana yake na sisi tunasema kwamba tunamwamini Kristo, lazima tumwamini amechukua dhambi.
Mm. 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 Kama tunamwamini.
Kama tunamwamini
Na kama amechukua, wewe unawezeje kuwa nayo tena?
Kwa sababu yeye amesema ameichukua.
yeye amesema ameichukua dhambi isiwepo.
Isiwepo tena.
Kwenye Wakolosai anasema isiwepo tena.
Yeah.
Mwokozi wa ulimwengu.
Umeniona?
Yeah.
Yeah.
Isiwepo tena. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunarudi kwenye scripture ya Yohana inasema kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamwamini akamtoa mwanawe pekee
Tena. Akamtoa mwanawe
Yeah.
ili yoyote aaminie, sawa, asipotee.
amwamini, asipotee.
Kwa hiyo kumbe kuna issue ya kupotea, lakini issue ya kupotea inakuja tu endapo ukiamini au usipoamini.
Yeah.
Kumwamini nani? Kwamba Kristo aliichukua dhambi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza tu habari ya dhambi, maana yake automatically umeacha kumwamini Kristo.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Sijui labda mimi kwa mtazamo wangu.
Sawa sawa. Alafu unajua mara nyingine maneno ambayo yanatujia sisi yametafsiriwa katika namna fulani, ile kuielewa ile concept ambayo walikuwa nayo watu wa kipindi kile inakuwa imekwenda.
Ndio.
Unajua sasa hivi ukisikia neno dhambi, Ukisikia neno dhambi kwanza ni la kidini.
Yeah.
Ni la kidini, linahusika na ishu za kidini na inahusika na ishu ya ndo kile watu wanakiita sijui moto wa milele au nini na nini na vitu vya namna hiyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini wenzetu walikuwa wakisikia dhambi, neno ambalo Paulo alikuwa anatumia kuzungumzia dhambi hapa lilikuwa ni neno harmatia, si ndio?
Uh-huh.
Harmatia maana yake a mistake au kukosea shabaha.
Eh.
Ulikuwa unalenga pale juu ikakosea kidogo.
Mhm. Ikaenda pembeni.
Lakini vile vile neno proper la ile harmatia ni mistake. Mistake ni muunganiko wa maneno mawili. Kwa Kiingereza mistake, yani kwamba kuna hivi vitu viwili viko hapa.
Mistake.
Nilikuwa nimekusudia ku take
Kuchukua hii
Kuchukua.
this one, nikachukua hii hapa.
lakini nikachukua hii hapa. Lakini nimechukua.
Kwa bahati nimechukua, alafu nasema oh, nime mistake.
Lakini nimemiss.
Ukimistake unafanya nini? Unarudisha tu kile ambacho hukutakiwa kukichukua,
Hapo unachukua sahihi.
Unachukua unachotakiwa kuchukua.
unachukua hiki. Hakuna mambo ya kupelekana sijui kwenye mioto na vitu vya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo dhambi inavyo kwamba it's a mistake. Hukutakiwa kufanya hiki, hukutakiwa kuchukua hiki, umekichukua ambacho hukutakiwa, unakirudisha tu pale.
Yeah. Eh.
I'm sorry, nilichukua hiki ambacho sio, nimekuja kuchukua kile ambacho ni sahihi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unachukua, life inaendelea.
Ndio.
Tumeiweka dhambi katika utukufu mkubwa mno kuliko uwezo wa Yesu kuokoa.
Yeah.
Mm.
Yaani dhambi imekuwa ni tishio kubwa kuliko uwezo wa Yesu kusafisha watu.
Mm.
Tuna spend maybe energy au nguvu 90% kuwazuia watu wasitende dhambi
Mm.
Yeah.
badala ya kuwaelekeza jinsi ya kufanana na huyu ambaye atawapa asili mpya.
Mhm. Mbaya.
Yeah.
Apostle, unapozungumza hivyo, yani inanipeleka kwa Isaya anapozungumza dhambi zenu. Mimi haya ndio maneno yanakuja.
Japokuwa
Dhambi zenu ijapokuwa
Yes.
nyekundu.
nyekundu.
Yes.
Umenielewa?
Nitaziosha.
Yaani ziwe nyekundu. Hivi unajua nyekundu?
Sasa mzee Neema, bado unajua hata hiyo unavyoiongea kuziosha, yani hii ambayo tumeipiga hapa ni kama imeenda mbali zaidi, kwa sababu ile alikuwa anaosha, hii anaondoa.
Eh? Eh? Mm. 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 Anaondoa.
Yani hiki kipo ila anakiosha, anakiosha ila hii sasa ya Yesu anaondoa
Anakiondoa. Anakiosha kiwe cheupe. Hii anaichukua, anaondoa.
Moja kwa moja.
kabisa, yani ameiondoa kabisa, haipo.
Sasa kwa hiyo kumbe inatakiwa tumjue huyu anayeosha na kuondoa.
Aiondoae dhambi ya ulimwengu.
Ndio.
Anayeosha na kuondoa dhambi.
Yeah.
Tusijue dhambi. Kwa sababu ukijua dhambi, sijui mimi sijajua itatusaidia nini tukijua dhambi, kwa sababu kila mara wewe una dhambi, wewe una dhambi.
Yeah.
Wakisikia wewe una dhambi ndio inakuwa injili takatifu zaidi.
Inakuwa injili takatifu.
Lakini ikija injili ya kwamba nyinyi mmesamehewa dhambi, sio injili. Mimi kwa hiyo sasa hapo ndio napata bado kigugumizi.
Mimi unajua nachoweza kukiona hapo mzee wa Neema, ambacho ni kitu changamoto kubwa kwa kanisa.
Mm. Mm.
Mfano kama hivi tunavyoongea, Wakristo wengi ukiwaambia hauamini, yani wewe hauamini, wengi wanaweza sikuelewa
Na ni Mkristo anakataa.
Yeah. Yeah.
na ameokoka,
Mm.
Yeah.
lakini ukiambia wewe huamini,
Mm.
Yeah.
ila wengi anaweza sielewe kwa nini unamwambia huamini.
Yeah.
Kwa sababu imani katika Agano Jipya na jinsi alivyoileta Kristo ni package,
Yes.
Mhm.
ni kitu ambacho kinashika system nzima.
Mm.
Sio kitu ambacho unaamini kupata kamera, unaamini kupata gari, alafu ndo unajiita unaamini. No.
Mm.
Imani katika Kristo ni pamoja na dhambi zimechukuliwa, nimekuwa kiumbe kipya, sijui nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani hizo zote ni kati ya hiyo package nzima ya kuamini kwako. Kwa hiyo kuamini ni kama ni seti nzima. Kama ambavyo ilikuwa sheria kwamba
Sawa sawa.
Mm.
huwezi ukachukua sheria moja ukaacha zingine alafu ukasema kwamba umefanikiwa
Mm. Zingine.
Unafuata sheria.
katika sheria, umekosa kwa zote.
Mm.
Asa pia katika Agano Jipya iko hivyo hivyo, unapomwamini Kristo. Kuna kitu kimoja tulikuwa tunaongea kwenye group, nikaiongea nikasema, unajua moja kati ya changamoto ambazo tumekutana nazo, watu wanamwamini Yesu ila wanarudi kufundishwa na Musa.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Aha.
Na sasa wanasahau kwamba Wakorintho wanasema wakati wowote watakapoacha kumwangalia Musa, watakapoacha kumsikiliza Musa.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Ndio
Utaji
Kwa hiyo
utaji
utaondolewa.
utaji utaondolewa.
utaondolewa. Ehe.
Kwa hiyo huku wakifika kanisani wanamwamini Yesu.
Yeah.
Sawa?
Na tena mzee wa Neema sio akifika kanisani.
Na humo humo kanisani. Mhm.
Yaani in fact kanisani Yesu anatajwa wakati wa maombi ya kwanza mahubiri.
Mm.
Yes. Kwingine kote ni Musa.
Baada hapo anaingia Musa.
Musa.
Anaongea, akimaliza Yesu anatajwa mwisho wa mahubiri.
Mwisho wa kufunga.
Yeah.
Lakini hapo pote aliyeongewa ni nani? Ni Musa mtupu.
Musa.
Musa mtupu. Ndio hii ameleta shida nyingi ndani ya, yani shida nyingi. Ndio hii kila wakati ni kutubu. Kabla hujafanya nini utubu. Haina tofauti na ambavyo Israeli kila mwaka walikuwa wanaenda Yerusalemu kutubu.
Ndio hayo ambayo wanasema kwamba kwenye Wakolosai kwamba wanajaribu kuitawala miili yao kwa
Yao kwa ukali.
Yeah.
ukali katika ibada walizojitungia wenyewe, wakidhani kwamba kwa kuutawala mwili kwa ukali
Tungia wenyewe.
Zuia tamaa ya mwili.
Tamaa za mwili.
wanazuia tamaa ya mwili. Akisema lakini hivi vitu havina. Kwa hiyo unakuta kuna ile, lakini ngoja nikwambie ukweli ni kwamba watu wanaojaribu kuutawala mwili kwa ukali au kuwatawala wenzao kwa ukali, wao wenyewe deep down kwa ndani wanajua wameshindwa kuitawala miili yao kwa ukali huo huo.
Ngine kwa ukali.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi mimi kuikemea dhambi yangu ndani ya mtu mwingine kwa sababu ni painful.
Asante. Yeah. Yeah.
Yes.
Apostle.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Ni painful kujikemea mwenyewe. Kwa hiyo nikimwona mtu amefanya dhambi inayofanana ya kwangu, ni kwa
unamkemea mwingine.
Inayonisumbua.
sababu ninaichukia sana ile dhambi, kwa sababu inanishinda na kunipiga siku zote. Lazima niipige ndani ya yule mtu.
Apostle.
Kwa hiyo ina maana Apostle, vile watu walivyo na hasira na uzinzi, yani
Na uzinzi kwa sababu kuna uzinzi ndani.
Ndio exactly ilivyo. Yaani unapiga kile kitu ambacho kinakufua wewe.
Ndio
Lakini sasa ukikiona kwa mwingine ndio opportunity sasa ya kukomesha. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna unafiki mwingi sana unaoendelea hapo. Halafu kuna namna fulani neema watu wanashindwa kuielewa. Tukihubiri neema watu wanaona kana kwamba tunajaribu tuna license dhambi au, lakini watu hata huko ambako hawapewi leseni ya dhambi bado tu wanafanya bila leseni.
Tuna license. Tuna license.
Ndio.
Umeona? Lakini huku sio kwamba tunatoa leseni, lakini tunajaribu kuanza kuwafundisha watu kwamba hii neema actually haikupatii tu ile tabia, inakupatia tu inakupatia na asili ya Mungu.
Asili, yes.
Asili.
Mtu anaanza kubadilika ndani, lakini bila msukumo wa kutokea nje.
Kutokea ndani. Yeah, yeah.
Unaona, kwa mtoto ambaye ana comply au anatii matakwa ya baba yake kwa sababu tu baba ni mkatili na nini, kwa hiyo nifanye hivi, ni tofauti na yule mtoto ambaye anamfahamu baba yake, anapenda ku spend time na baba yake, kwa hiyo anajikuta tu anapenda kuyafanya yale ambayo baba
Ni mkali, yeah.
Ni ambayo baba anapenda kuyafanya.
anapenda kufanya.
Yeah, yeah.
Alafu baadaye watu wanaanza kusema, ah, wewe unaongea kama babako nini na nini, yani kwamba ile tabia ya baba unaireflect.
Yeah.
Lakini kuna watoto wengine ukiambia wewe unaongea kama babako, atasema hamna, anakataa kwa nguvu, hata kwambia ni kwa nini anakataa, yani kwamba unanifananisha mimi na yule mshenzi yule.
Yeah.
Hata sema like, umeona, lakini hata ongea mbele ya watu, yes, kwa sababu ni babake.
Lakini ni baba yake. Lakini ni mtu mmoja mkatili, mkorofi mkorofi.
Ehe, ni mtu mkatili. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna mbegu za aina mbili kanisani.
Yeah.
Ukiangalia tu watu utagundua ni injili ipi imemuokoa.
Yeah.
Kuna watu ambao ni very judgmental, anahukumu sana, anahukumu moja kwa moja, yani watu wakiona huyu anamhukumu, huyu anamhukumu, unajua huyu aliokolewa, injili aliyoiamini ilikuwa ni sheria.
Musa.
Lakini kuna mtu mwingine unakuta ana uwezo sana wa kufunika ile kwamba pendo husitiri wingi wa dhambi na nini. Ukiziangalia hizi mbegu mbili zimo zote ndani ya kanisa na zinafanya kazi kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu mwingine ukimsikiliza tu na kumwangalia behavior yake na watu wengine wanapokosea, wanapofanya nini, unajua tu kwamba okay, hii bado mbegu ni ile, inabidi ibadilishwe mbegu. Ndio maana sasa ya kuzaliwa mara ya pili,
Mara ya pili.
Yeah.
kwa sababu kuna watu wengi wameokoka lakini hawajazaliwa mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa mara ya pili sio tukio, ni mchakato.
Hawajazaliwa mara ya pili. Yeah.
Umeona, kuamini ndio tukio, kuwa transformed ile
Kuwa transformed.
Ni mchakato.
mpaka mind,
Yeah.
Yeah, be transformed by the renewal of your mind.
namna yes, namna unaona, namna unasikia,
Yeah.
Yeah, yani.
namna unaamua vile vitu.
Yeah.
Kwa hiyo dhambi imeshika mizizi mpaka pale tutakapojifunza kuachilia torati ya Musa na kuikumbatia neema ya Yesu Kristo, ndio tutagundua kwamba main topic ni mercy, not sin, ni
Rehema.
Not sin, yeah.
rehema.
Yeah.
Rehema.
Yani dhambi sio main topic ambayo sisi tunatakiwa tuwe tunazungumzia.
Ndio.
Kwa nini wana wa Mungu, watu ambao tuko huru, kwa nini kitu ambacho tunazungumzia cha kiroho ni dhambi, dhambi, dhambi?
Ni dhambi tu.
Hatuna mambo kuhusu baba yetu na roho wake, tunamjua roho wake,
Peke yake. Eti kwani tusimzungumzie tu yeye?
Yeah. Kuna vitu vingi, vingi mno.
ulimwengu wake baba yetu uko vipi? Mbona kuna mambo mengi sana Hata yeye mwenyewe Mungu anasema I desire mercy not sacrifice, nataka
Mengi sana ya thamani.
Rehema kuliko sio masadaka yeye.
rehema na sio masadaka yenu.
Kwa nini tusizungumzie hivyo?
Unaona?
Kwa nini tusizungumzie hiyo rehema?
Yes. Ehe.
Kama maana yeye ndio amesema ndio anayotaka.
Yeah.
Yes.
Kwa sababu anaposema not sacrifice, maana yake say sacrifice, yani sio sadaka. Sadaka zinakuja tu pale ambapo dhambi ikiibuka.
Yeah.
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 Umeona? Dhambi ikiibuka, sadaka inakuja inafanya nini?
Zinakuja inatuliza.
Inazima. Okay, kwa iko ndio tunang'ang'ania, lakini huyu mwenyewe ambaye tunamtolea sadaka amesema yeye hapendezwi na sadaka.
Yes.
Kwa nini tusizungumze rehema kwenye ile dhambi?
Anachopendezwa.
Anachopendezwa nacho.
Anachopendezwa nacho ya.
Anachopendezwa nacho. Tuongelee tu rehema. Sema hawa jamaa wametenda dhambi kabisa. Hawa hawa ambao tunawazungumza, wazinzi hawa hawa.
Lakini yeah, anachagua.
Lakini huyu baba yetu anasema yeye ana rehema.
Anapenda rehema.
Kwa nini tusiongee rehema zaidi?
Yeah.
Au ni ile nini kwenye I think ni Waebrania anazungumzia sana kuhusu rehema na kuitofautisha na ile judgment ya mara ya kwanza. Hata Yesu ananukuliwa, of course haipo kwenye zile Marko, Matayo, Yohana na Luka Injili, lakini wanamnukuu kwenye Waebrania kitu ambacho inasemekana alikiongea kwamba Yesu akamwambia kwamba sadaka za mafahali na kondoo hukupendezwa
Okay. Huku
Yeah,
nazo,
lakini mwili wangu
Waebrania,
lakini mwili umenipatia. Yaani kwamba
yeah, 10,
yeah.
umenipatia hiki,
Iki.
Waebrania 10 na.
umenipatia hiki nikutolee.
Waebrania 10. Yeah.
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 Lakini anaanza kwa kumwambia babake, nakujua sadaka za
Yeah.
Lakini hukuzitaka, lakini
mafahali hawa na nini tumetoa,
Kupendezwa nazo.
mwili uliniandalia.
mwili umenipa nikutolee.
Yeah, mwili yeah.
Ndio Paulo anawaambia tena Warumi kwamba itoeni miili yenu basi iwe dhabihu, ndiyo sadaka yenu, ndio ibada yenu yenye maana.
Yeah. Yenye maana. Yeah.
Kuitoa miili kuna namna nyingi, sio lazima utolewe uchinjwe kichwa, lakini kuna kule kujitoa kwa ajili ya service ya Kristo.
Ndio. Yeah. Na mimi saa labda nikisema hata hapo ulivyosema kutoa mwili na kutoa kuwa sadaka, mimi nimekuja kugundua kitu kimoja ambacho nafikiri, unajua hata ile kusema kuhubiri Injili, kutembea kwa miguu ni kutoa mwili, bado sio ile, bado sio ile, unajua, kwa sababu hiyo watu wanaweza wakafanya, ila siku moja nilikuwa na tafakari hiyo, nikagundua kwamba hakuna kitu kigumu na sadaka ya juu kama anavyosema kutoa mwili ni kama kunyang'anywa mchango katika alichofanya Kristo ambacho ametoa bure, kwa sababu mwili unahusika kuchangia hivyo vitu.
Yes. Yeah. Wa kimwili. Yeah. Yeah.
Sasa anaposema kutoa mwili, maana ni ku shut down mwili, usifanye chochote katika aliyofanya Kristo, ila wewe ukayapokea tu bure
Yeah. Yeah. Hiyo ina make sense. Ina make sense.
Yeah, hiyo kupokea hicho bure.
bure.
Na
Yaani mwili wako hauna mchango hata kidogo. Yaani mfano kama vipi? Kama ilivyotokea kwa Adam na Eva. Wakati shetani amekuja anawaambia, anajua mkila mtakuwa kama yeye.
Mtakuwa kama yeye.
Yes.
Kitu alichotegwa ni kwamba wao hawakuwa tayari kuamini kwamba wako kama Mungu. Ndio maana wakala ili wawe kama Mungu.
Kama Mungu.
Wakafanya juhudi.
Wakataka kuleta mchango.
Wakafanya yes, wakaleta mchango kwamba tushiriki tule bwana, tuwe kama nani? Kama Mungu. Kama ambavyo kanisa lina struggle sasa hivi, hata ukisikia watu wanaleta sheria kwa sababu
Linavyo, yeah.
Yes.
Wana struggle kama
wanazitaka ili wawe kama nani? Kama Mungu.
Kama Mungu.
Mungu.
Mungu anataka tu watakatifu bwana. Lazima tuongee hii, lazima tuongee.
Iweni watakatifu.
Yeah.
Iweni watakatifu.
Hamjasikia hiyo? Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Yeah.
Si ndivyo walivyosema?
Umeona sasa hivi? Yeah.
Kwa hiyo watu wanataka watie michango.
Lakini sasa ukiangalia hapo kwenye definition hiyo hiyo ambapo kweli naona unaosema ni mtego mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sasa kwamba iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, lakini definition yenu binadamu na ya Mungu ya utakatifu ni tofauti, kwa sababu Mungu sio mtakatifu kwa sababu ameacha uzinzi.
Ni tofauti.
Kwamba tukisema kwamba iweni watakatifu,
Kama
Kama Mungu.
tunachowaza sisi kama Mungu. Kwa hiyo basi kama utakatifu wetu ni sawa na huo wa Mungu, basi na yeye ni mtakatifu kwa sababu ameacha pombe, au ni mtakatifu kwa sababu ameacha uzinzi. Umeona, ambao
Asengenyi Mungu.
unakuta sio hivyo.
Sio hivyo.
Utakatifu kumbe ni issue nyingine kabisa inayoizungumzia, ni
Mtengwe.
Alafu unajua alafu iko hivi Apostle, ulipoongea hivyo imekuja hivi.
kutengwa tu.
Yaani hiyo ni vizuri tuiweke vizuri, mtazamaji na msikilizaji aisikie vizuri.
Yeah.
Umesema utakatifu sio hivyo. Yaani neno utakatifu liko limekaa kidini hivi, lakini in fact hapo litakiwa liwepo neno iweni wenye haki.
Yeah.
Kwa sababu katika Kiingereza watakatifu wanasema righteous.
At least righteous.
Umeona eh?
Yeah.
Ilipotoka kule kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili hawakusema ile haki, wakaileta watakatifu
Ime watakatifu.
Yeah.
ili ikae kidini. Lakini in fact neno lenyewe hasa litakiwa liwe pale ni
Yeah.
Ni haki.
haki.
Yeah.
Iweni wenye haki.
Yeah.
Eh? Sasa sisi tunatakiwa tuwe wenye haki. Hatuwezi kuwa mtakatifu kama yeye alivyo, ambavyo ajui hayo mambo yote yeye hayamuhusu, kama hayo uliyoyasema kwamba yeye inawezekana labda aliacha ndio akafika huko. Anasema no, no, no. Yeye nature yake ndio hiyo.
Yeah.
Sasa na sisi anataka tuwe watakatifu, lakini tuwe wenye haki.
Ndio.
Katika namna kama mtu kama mwenye tabia kama ya kwake ndio mwenye haki.
Mwenye haki.
Sasa yeye alimtuma mwanae afanyike dhambi ili sisi tuwe haki.
Yes. Sawa sawa.
Tuwe haki, tuwe haki katika mwanae.
Ya Mungu katika yeye. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Ile huwezi
Yaani ambayo ni haki ile huwezi kuiongezea.
Huwezi kuongeza, iko complete.
kuiongezea. Yaani haina mchango.
Huwezi kuiongezea kitu.
Haina mchango. Inatakiwa tu uamini kwamba sisi tumepokea haki.
Bure.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sisi kama wahubiri, au ndio na mhubiri mmoja ambaye anatuangalia, ni makosa mhubiri ukaenda ukasimama kwenye mimbari ukaanza kuambia watu acheni dhambi mje kwa Yesu.
Yeah.
I say.
Ni kosa.
Ndio mahubiri yalivyo.
Yes.
Acheni dhambi mje kwa Yesu.
Mje kwa Yesu.
Yesu hakututuma hivyo.
Yaani kwa lugha nyingine, katengeneze kwanza gari ndo ulilete gereji.
Tena. Au uwe mzima ndio uje hospitali.
Tengeneza gari hapo, au unaenda kwanza ukapone afu ndio njoo hospitali.
Hakikisha umepona kwanza ndio uende.
Ndio uje hospitali.
Hapana, hatujatumwa hivyo.
Yeah.
Lakini mikutano yote ya kiinjili yanapigwa, watu wote wanazungumza kwenye maredio, kwenye TV, kwenye nini, iko hivyo. Acheni dhambi
Dhambi njoo kwa Yesu.
Muamini Yesu.
mje kwa Yesu.
Na mtu mmoja akasema, yeah.
Na ndio maana siku hizi watu tunavyowashuhudia sasa, kwa hiyo nikiokoka hiki nitaacha, hiki nitaacha, niache hiki. Yaani
Ana mentality hiyo
Kwamba wokovu ni kuacha.
tumeshawaharibu hata watu ambao hawajaokoka
kabisa.
Wokovu ni kuacha.
kwamba wokovu ni kuacha.
Wokovu ni kuacha kwanza.
Ni kuacha.
Ni kuacha kitu fulani afu ni kufuata kitu fulani.
Ni kuacha kwanza. Ndio maana wengine wanasema mimi wokovu sitaweza. Kwa sababu anawaza kuacha.
Yeah.
Mmemwambia kuacha kwanza, hamjamwambia anayewezesha.
Yeah.
Nimwambia kuacha kwa juhudi zako.
Kuacha kwa juhudi zako.
Alafu in fact ukifuatilia vizuri unakuta hata Yesu wakati amefanya miracle kwa Petro, amefanya muujiza kwa Petro pale wa samaki wale. Petro alivyoona akaenda kwa Yesu anamwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi. Yaani kwa sababu anaona hajaacha.
Anaona hajaacha.
Alafu utakatifu ni mkubwa mno kwa mtu ambaye hajaacha.
Yeah, hajaacha.
In fact aliona hastahili kuwa na
Hastahili
Hastahili kabisa.
mtu wa namna hii karibu na mimi,
kabisa.
Karibu na mimi.
haiwezekani.
Sikiza sasa majibu ya Yesu anavyomwambia huyu, anamwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
Yes. Yes.
Yaani kwamba kama unajiona hivyo ni kama umequalify kuwa mvuvi wa watu.
I say.
Yeah. Yaani ni kama wewe sasa ndio unafaa. Yaani wewe ukijiona, yaani labda msikilizaji unayetutazama, ukijiona kwamba wewe una dhambi, Yesu ndo anakufaa wewe.
Yaani karakta sahihi kwa Kristo. Yaani in fact Kristo alivyoletwa duniani ni kwa sababu hiyo, kwa wale ambao wenye dhambi.
Yeah, ni hiyo ya wenye dhambi basi, sio wenye haki.
Yeah.
Anasema asiye mgonjwa hahitaji tabibu.
Yeah,
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni mtabibu amekuja na anahitaji wagonjwa.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo anasema njooni kwa mgonjwa, njooni na ugonjwa wenu kwa
Kwa tabibu.
Yes, kwa
tabibu.
Yeah.
tabibu.
Ndio maana anasema yale maneno, anasema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo.
Yeah.
Alafu wanasemaga wanaishiaga tu kwenye mizigo, wanasahau ya dhambi.
Yeah.
Mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Nitawapumzisha.
Ya, naamini kabisa umejifunza mengi tumeyaongea. Napokwenda kumalizia nikukumbushe tu kwamba nilikuwa na Apostle Daniel. Daniel yuko New Testament Ministry pale Mbeya.
Yeah. Yeah.
Amekuelekeza pale ni 7 7 7.
Sabasaba.
Hebu mueleze tena wanaweza.
Uwanja wa Sabasaba, mle ndani ni jengo la zamani la Pareto. Yes, ndio tuko pale.
Yeah. Hebu mtajie na namba yako ya simu kwa sababu mwingine atataka akupigie moja kwa moja.
Unashukia kituo cha ujenzi. Namba zangu za simu ni 0767 80 50 01.
Wewe mtu wa Mbeya, sikiliza vizuri hiyo namba.
0767 80 50 01. Mnakaribishwa sana.
Yeah. Fika pale New Testament bwana. Nenda ukasikiliza maneno ya uzima, upate kuwa hai.
Yeah. Yeah.
Biashara yako ipate kuibuka tena upya, afya yako ipate kurudi, upate kuishi tena, uondoke kwenye kongwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Natuagiza kwenye Wagalatia tusinaswe na kongwa la utumwa.
Yeah. Yeah.
Usiwe tena na kongwa, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa milki yake. Hiyo unajua napenda hayo maneno, wewe ni
Yeah, mtu wa
Yeah,
mtu wa milki yake.
milki yake. Yeah.
Lakini zaidi sana nikuambie
Peculiar people.
I say.
kwamba fika Mwalimu House, Ilala Boma, Mwalimu House ghorofa ya kwanza, njoo tujifunze.
Mm. Yeah.
Lakini na namba hapo zinapita, mitandao ya kijamii, namba hapo inapita ya WhatsApp. Vile vile tuna group letu zuri kabisa la WhatsApp. Tuma namba yako, jiunge, tupate kuzungumza maneno mengi zaidi, upate mafundisho zaidi. Jiunge vile vile moja kwa moja, unaweza kuona hivi vitu kama umeona umesikiliza lakini hujaelewa vizuri, nenda kwenye Saa ya Neema TV.
Yeah.
Fika kwenye Saa ya Neema TV upate maneno mazuri zaidi. Kumbuka hii ni Saa ya Neema na Kweli, na tunakupenda. Mtume, kabla hatujamaliza, hebu nyosha mikono tu kwa ajili ya hawa watu wachukua potke tu afya.
Yeah. Yes.
Mikono hii inavyonyoshwa inaachilia afya.
Yeah. Ndio.
Afya kwa sababu tumeagizwa, nendeni mkaponye wagonjwa,
Yeah.
Yeah.
mkatakase watu,
Yeah.
Yeah.
kila kitu. Mikono hii inavyonyoshwa, kila aina ya ugonjwa unakuachia.
Unakuachia.
Yaani ni mitume, ni watoto wa Mungu.
Right now.
Yes.
Tunavyonyosha, uwe mzima.
Sasa hivi uwe mzima.
Freedom.
Umelala huwezi kutoka, unaamka unakwenda.
Amka,
Uhuru.
Uwe huru kabisa,
inuka na utembee.
Uhuru katika Kristo.
uwe mzima kwa neema.
Yeah.
Yaani hivi tunavyonyosha ni kwa neema, sio kwamba tuna uwezo sana. Ni neema tu ya Baba yetu aliyotupa na uwezo aliotupa wa kukunyoshea mkono.
Yeah.
Na kama umeamini huu mkono umenyooshwa na umekunyanyua, basi ujue mkono wako pia unao mamlaka haya haya tulionayo.
Yeah.
Uendelee kuwanyoshea wengine wapate
Sawa sawa.
Yeah.
kupona katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni aliyotuwezesha kuyafanya haya, aliyotufanya sisi kuwa wahudumu wa agano jipya.
Yeah. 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 Wa roho.
Amen.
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 Umebarikiwa sana.
Yeah.
Amen.
Amina.
Thank you.